Mwenzako nimeshinda mkono, wewe umepigwa na watoto Niger.
So ladies, so tunataka tuanze kuongea kuhusu masuala mazima ya mchezo wa mpira kuhusiana na mpango mzima wa kufuzu kwenda cheza lile kombe la dunia, ambapo timu za Afrika ama nchi za Afrika zilikuwa zinaweza kumenyana takriban hizi wiki mbili, ambapo walikuwa wanaenda ng'ang'ania zile ambazo ni nafasi za kwanza kwa kila group, ili mradi yeyote yule ambaye atakuwa wa kwanza pale atakuwa amepata kibali na tiketi rasmi ya kwenda United States of America kwa minajili ya kucheza hili kombe la dunia. Sasa hivi ndivyo ambavyo nimekupangia kwa mpango mzima. Kabla hatujaendelea, ni taarifa ya kuhusiana na michezo yetu hapa East Africa, kwa sababu tayari tushajua kwamba nchi ya Kenya ama ile Harambee Stars imeweza kubanduliwa tayari kwenye haya mashindano. Hivyo basi nchi ya Kenya, mbali na kwamba wamepiga mtu jana 5-0, wameweza kupiga yule Seychelles mabao 5 bila jibu lolote, lakini hiyo haimaanishi chochote kwa sababu tayari wametolewa kwenye haya machuano. Kivyovyote vile, hata dunia ipenduke hivi, hakuna venye hawa nchi ya Kenya Harambee Stars wataweza kucheza kombe la dunia mwakani. Lakini kuna timu kama ya jirani zetu hapa ambapo ni wa Uganda na vile vile pia kuna Tanzania ambayo wako kwenye nafasi pia vile vile ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba huenda wakapata nafasi vile vile ya kucheza huno mchezo wa kombe la dunia. Sasa nataka tuanze kwa, kabla hatujaanza ku break down the whole story about the group na nani ameshinda, nani ameshindwa, nani ataenda, nani ataenda na mwenye hataenda ama mwenye amesubiria anafaa afanye nini na nini ili mradi aweze kufanikiwa kuenda. Nataka tuanze kuongelelea kuhusu mpango mzima wa Senegal versus DRC, Democratic Republic of Congo, ambao jana walikuwa na mchezo ambao ulifanywa ama ulichezwa pale Congo, ambapo Wakongo walibahatika kuanza kufunga Senegali bao la kwanza, lakini Senegali wakajibu kwa mpigo na game ikaisha, ambapo wale wa Senegal waliweza kushinda ule mchezo na kutop ile group ama kuwa wa kwanza kwenye ile group, ambapo ilikuwa ni mchezo ambao una muhimu zaidi sana kwa Kongo, kwa sababu laiti Kongo wangeweza kujishindia ule mchezo, basi Kongo ingelikuwa nambari uno, ambapo ilimaanisha kwamba hivyo Kongo wangekuwa na nafasi bora zaidi ya kujishindia tiketi ya kuenda kucheza kombe la dunia, lakini kwa sababu ya kwamba walizembea uwanjani na Senegal na makali yao wakaweza kuongoza hili jedwali baada ya kwamba wameweza kushinda, ambapo hapo awali kabla mchezo uanze Senegal ilikuwa na alama 15 na Kongo ilikuwa na alama 16, so 16, yes, ambapo ilikuwa na uwezekano zaidi, ambapo Kongo ilikuwa inafaa ishinde ili ikuwe na alama 19 na Senegali ibaki 18, ambapo ingekuwa vizuri zaidi kwa Kongo kwa sababu angekuwa yuko juu. Hivyo basi wale mashabiki wakaingia uwanjani na kung'oa vile viti pale uwanjani na kurushia wale wachezaji pale chini kwenye uwanja kwa minajili ya zile hasira ambazo walikuwa nazo baada ya kuona timu yao imebanduliwa kwenye hili kombe la dunia. So nataka nielezee hapa kwa ufupi kwa sababu nchi za Afrika zimepewa nafasi tisa peke yake. Nafasi tisa hizi zimegawanywa kwenye magroups in a way that kila group liko na timu takriban tano ambapo wanafaa wacheze michezo takriban 10 kama sikosei, ama na, no, kila timu ina groups, kila group ina timu takriban sita kama sikosei, ambapo kila group hapa inafaa icheze michezo mitano ambayo ni 10 kwa ujumla, ambapo utacheza nyumbani na ukacheze kwa mwenzako kule, ambapo yeyote yule ambaye ataongoza hili group basi yeye ataenda direct na kucheza ule mchezo wa fainali, na yule ambaye atakuwa nambari ya pili atachaguliwa ama zitachaguliwa timu nne ambazo zilikuwa nambari ya pili bora, ambapo zitacheza kama semi final, alafu mwisho wa siku zile mbili ambazo zimefuzu zicheze kama final, na zikishacheza ile final basi yule mmoja atacheza playoffs na timu zingine duniani ambazo zinacheza playoffs pia, ili waweze kujipakua kujinyakulia nafasi ya kucheza mchezo wa dunia. Sasa ukiangalia group A ambayo inaongozwa na Egypt tayari iko na takriban alama 20 mpaka sasa hivi, ambayo nambari ya pili imeongozwa na yule captain Ibrahim Traore Burkina Faso ambao ako na namba 15 ama ako na Alama 15. Nataka tuangalie nambari ya pili, tuanze tuangalie nambari ya pili ili tujue hizi timu kati ya Tanzania na Uganda, je, wako na nafasi gani hao ya kucheza mchezo wa kombe la dunia? Kwa sababu sahino Tanzania imecheza michezo saba ambapo wana alama 10 na vile vile bado michezo mitatu, ambapo inamaanisha endapo watashinda ile michezo mitatu iliyobakia, basi watakuwa na uwezo wa kupata alama takriban 9, ambapo itakuwa alama 19. Hivyo basi hawataweza kuongoza ile jedwali lao la I, ambapo Morocco wanaongoza kwa alama 21 wakingojea michezo miwili iliyobakia. So tuanze kuangalia group la pili ambao ni Senegal na Congo. Congo wana alama 16 ambao ni wa pili. South Africa na Benin na that is cha ambao Benin wako na alama 14. Cape Verde na Cameroon, Cameroon nambari ya pili wako na alama 15. Morocco na Tanzania ambao Tanzania wako nambari ya pili na pointi 10 peke yake, na Ivory Coast na Gabon ambapo Gabon iko nambari ya pili na pointi 19, ambalo jedwali hili ndio bado lilikuwa liko na Kenya ambao wamejipatia alama 6 peke yake, alama 9 peke yake, ambao wameorodheshwa nambari ya sita, ambao hili kundi liko na mechi, liko na timu saba ambao waliwapiga Seychelles na Seychelles ndio ambao wamefunga hili jedwali kwa nambari ya saba. Ukiangalia group J na Algeria na Uganda ambao Uganda kwa alama 15 vile vile. Tunisia na Namibia, Tunisia wameshika nambari ya 15, Ghana imeshika nambari ya 19. Sasa tuanze kuangalia hapa. Ukiangalia nambari ya pili, ile timu ambayo ina pointi nyingi nambari ya pili, huwezi ukatoa Burkina Faso kando ambayo iko na alama 15, huwezi ukatoa Congo kando ambayo iko na alama 16, huwezi ukatoa Cameroon ambayo iko na alama 14, na huwezi ukatoa Gabon ambayo iko na alama 19, Madagascar iko na alama 16. Sasa hapa zile ambazo zimejichagulia nambari ya pili tayari lazima sisi kwa sisi hapa tukiamua tuchague, tayari nchi ya Tanzania tutaiweka kando. Tutaiweka kando kumaanisha itakuwa imeshindwa kufuzu ama kupata nafasi ya kung'ang'ania kufuzu kombe la dunia, lakini kwa sababu wako na michezo mitatu ambao wamebakisha wacheze, hatuwezi tukaiweka kando kwa sasa. Lakini kabla hawajacheza michezo mitatu ama kwa vile hawajacheza michezo mitatu, leo tutaibandua Tanzania tuiweke nje, na vile vile pia tutabandua nchi kama ya Namibia ambayo iko na alama 15. Vile vile tutabandua Benin ambayo iko na alama 14, na tuchukue Burkina Faso ya kwanza ambayo iko na alama 15, tuchukue DRC Congo ambayo iko na alama 16, tuchukue Cameroon 15, tuchukue Gabon 14 ambazo kuna Madagascar 16, kumaanisha inabidi tutoe Uganda tuweke Uganda chini, tumchukue Madagascar tumweke juu, ambao tunataka timu nne peke yake ambayo zitacheza hino playoff ya hapa Afrika. So ukiangalia mathematical ni Uganda na Tanzania pia, Uganda mathematical Uganda iko mahali pabaya, but huendapo Tanzania itashinda michezo yake mitatu iliyobakia, basi itakuwa kwenye nafasi bora zaidi ya kucheza playoffs Afrika, na huenda ikajinyakulia ile tiketi ya kucheza kombe la dunia kule United States of America, ambayo tunaiombea sana nchi moja hapa East Africa iweze kwenda kutuwakilisha sisi kama wa East Africa kwa pamoja, na tuweze kuishabikia kila tunapoenda kule kushabikia mchezo wa kombe la dunia. So it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.